Bana, mambo vipi Dar es Salaam? Kila siku tunazidi kukupa update na stories za town. Nipo na my brother Best Naso, inakuaje?
Mimi niko poa sana.
Bwana, umejichimbia sana mzee wangu, shida ni nini?
Mimi naitwa Jagwa Power. Si unajua Jagwa anaishi polini mzee.
Yes sir.
Yeah.
Best Naso amekuwa ni msanii ambaye mara nyingi haonekani sana town. Why mzee wangu?
Ah, town nipo ndo kama hivi tumeonana mzee.
Hii ni kwa msimu ujue.
Yeah, ni kweli. Kwa sababu msanii unajua tayari ashaitwa kioo cha jamii. Kwa hiyo tofauti na sanaa, sanaa zetu sio zile tuonekane mjini tu kwa ajili labda ya kutafuta vitu fulani au watoto wazuri, unajua eh.
Yes sir.
Mimi ni msanii ambaye sanaa ni kazi yangu, lakini pia sanaa ndio sehemu ya nitengenezea kila kitu cha maisha yangu. Kwa hiyo niko kama niko mjini, niko kwa michongo fulani, nikiwa niko kijijini, niko kwa ajili ya maisha fulani. Yeah, kwa hiyo sionekani sana mjini ninapokuwa na deal zangu kwa ajili ya kuweka maisha sawa. Lakini ninakuwa mjini pia kwa sababu ya kuweka maisha sawa vile vile kwa vitu kama hivi leo. Yeah.
Sasa wewe unadhani Best Naso ukikaa mbali na hizi social media, hizi spotlight, muziki wetu unaweza kwenda viral kweli?
Unakwenda, alafu labda tunaambia kitu kimoja. Mimi natengeneza utofauti ambao hata kizazi kitakachokuja kinatakiwa kifahamu kwamba si wasanii wote lazima waishi Dar es Salaam au wafanyie mambo Dar es Salaam ndio wafike. Unaweza ukawa huko mbali lakini vitu vikafika. Leo Best Naso unamjua. Lakini unamjua kwa sababu gani? Kwa sababu ni Best Naso na anafahamika. Ameshafika sehemu anayotakiwa kufahamika. Lakini yuko wapi? Yuko kule pembeni pengine. Watu hawamuoni sana mjini lakini anafahamika. Basi hicho ndio kitu tunachokitafuta. Tukibanana wote hapa hapa mjini. Mwisho wa siku tunaanza kupigana na visu mzee.
Au tukibanana mjini ndo tunaogopa kupeana mikono?
Kabisa, kabisa.
Hebu niambie Best Naso. Bana, kuna hizi story ambazo zilitrend sana kusema Best Naso amekufa nini. Zile zilikuwa ni attention au ni watu tu ambao wana chuki binafsi ndio waliamua kupita na hizo mission?
Yaani kifupi ni kwamba bana, ile ilikuwa ni video yangu. Ni video yangu ya wimbo unaitwa Kamwambie. Kwa hiyo ile ilikuwa ni clip ambayo iko kwenye video. Na watu waliedit tu, lakini ilikuwa ni video na kuna dogo ambaye alisababisha iwe hivyo, maana alivujisha. Nishai kuongea siku za nyuma, najua watu wanafahamu hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa, lakini Best Naso yupo hai bado. Namshukuru Mungu, napumua na leo tunafanya interview, tuko mjini, basi natosha.
Miaka 60 ya uhuru, Best Naso, hebu niambie ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau ndani ya miaka hii 60 ya uhuru?
Kiukweli kabisa, mara ya mwisho, tuseme mara ya kwanza au mara ya mwisho kumwaga Mwalimu Nyerere, kitu ambacho siwezi kukisahau. Mimi nilikuwa na bibi yangu na age imeenda, alikuwa anampenda sana Nyerere. Kwa hiyo ile siku ya anaagwa, nakumbuka ilikuwa saa 4 asubuhi, bibi yangu alizimia, akashinda amezimia mpaka siku ikaisha, na siku ya pili yake watu wakawa wamejua amekufa. Lakini baadaye akarudisha uhai tena kwa sababu tu ya mapenzi ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi naweza nikasema nakikumbuka sana kwa sababu yeye ndio chachu ya haya tunayojivunia leo. Yes.
Vitu vingi mjini vinaendelea, au sio bana? Uko kwenye game kitambo sana. Hivi staili za wasanii wanazoishi sasa hivi za kutengenezea na mabeef pamoja na kusemana katika media, wewe unadhani zimekaa sawa kweli?
Wanakuambia maji hufuata mkondo. Sanaa kwetu imekuja, lakini tumeitoa kwa watu ambao walianzisha huko. Sanaa imetoka, tuseme tuna utamaduni, lakini kwa ukiangalia mfano Bongo Flava, sana sana tunaitazama sana Marekani. Marekani maisha yao ya mziki walituanzia hivi hizi beef, kwa sababu walijua kwamba mziki ili uwe na biashara lazima utengenezee makundi. Kwa hiyo kwa hizi beef, kwa sababu hazina ugomvi, mimi naona ni nzuri kibiashara kwa sababu zinafanya mziki uende viral zaidi.
Kwa hiyo akitokea mtu anahitaji beef na yeye sio kuwa na ugomvi, fresh tu.
Sasa mimi mwenyewe inabidi unitazame kwanza. Mimi sio mtu wa hizo beef kwanza. Alafu mimi siwezi kuwa na beef kwa sababu watu onani onani. Mimi naitwa Jagwa Power.
Yako sawa.
Jagwa anajificha kwenye misitu mizito mzee.
Hii ni AKA mpya au ni tumeamua kupita nayo kwa sababu ya mbanga mbanga za mjini?
Ano, hii ni AKA ambayo ilikuwepo tangu muda. Ukiangalia hata Instagram kwangu pale chini ilikuwa imeandikwa Jagwa Power, ila tulifuta tu kwa sababu nilikuwa bado naomba ile blue tick. Kwa hiyo ikabidi nifute ili iwe Best Naso, lakini Jagwa Power ipo na itarudi na ni AKA ambayo itadumu.
Jagwa ni mnyama anayefanana na mnyama gani?
Mnyama anayefanana na mimi haonekani sana kwa wanyama wenzie, anaishi porini alafu ndani ndani sana, misitu mizito. Alafu ni mnyama wa tofauti sana kwa sababu ndio mnyama pekee ambaye anaweza kaingia ndani ya maji na akamtoa mamba ndani ya maji na akampasua pasua nchi kavu.
Jagwa anafanana kama chui.
Jagwa hafai hata kidogo.
Anafanana kama chui.
Chui hana kifua, Jagwa ana kifua sana.
Bwana, kuna msanii anajiita Chui, kwa hiyo imekaa vipi? Uone kama unatengeneza matatizo naye.
Ah no, Chui na Jagwa wako tofauti. Yeah, wako tofauti. Hata majina hayafanani. Chui, Jagwa hayafanani.
Lakini ni wanyama ambao kama wanaendana tabia hivi.
Kama wanaendana ndio maana utakuta leo chui anafanana na paka pia.
Chui anafanana?
Na paka pia.
Eh bwana, ni jamii, chui ni jamii ya paka jamani.
Ni jamii hiyo hiyo. Lakini kuna tiger pia, anafanana na chui pia.
Yes sir. Bwana, mimi niambie mpango labda kuachia EP au album. Miezi imeenda mzee, Disemba hii.
Mimi nimeachia album, na album mpya inaitwa The Gift of Life.
Yes sir.
Albamu mpya ambayo haina hata muda mrefu, haina hata miezi 3. Na ina nyimbo 32.
Eh bwana. Umejiriski sana, nyimbo ni nyingi sana.
Kwa hiyo mimi natengeneza vitu kwa ajili ya kutengeneza heshima yangu hata baadaye. Yes.
Kuna album zimetoka sasa hivi. Hapa nazungumzia High School pamoja na Only One King ya Alikiba. Vipi, ulishakupata kubahatika kusikiliza album za wasanii wenzako kama?
Kiukweli siwezi kuwa mnafiki. Album ya Kiba ni kali sana. Album ya Hamo pia ni nzuri, lakini nzuri kiasi. Ila Kiba amefanya vizuri safari. Mimi unajua sinaga, mimi siangaliagi kwa sababu fulani basi nimsupport. Mimi nasemaga ukweli. Album ya Kiba ni kali sana na kiukweli imeongoza kulia mtaani kwa huu mwaka. Sasa mimi niko pembeni huko nasikia sana muziki.
Alikiba kaumiza.
Ameumiza ya album nzuri.
Harmonize kama akazingua fulani hivi.
Ile amezingua kiukweli.
Kwa haina haja ya kuitwa High School.
Ano ina kwa yeye kwa sababu unajua unapotengeneza kitu mtu una sababu zako. Yeye anaweza akawa na sababu zake, lakini kimsingi mimi naona haina haja ya kuitwa hivyo.
High School. Bwana, huyu ni Best Naso au sio bana? Ana hit song nyingi ambazo zinamfanya mjini aishi, na leo kaja kukomaa kwenye ikomaa miaka 60 ya uhuru.
Yeah.
Mzee wangu, tunamalizana nao vipi mashabiki yetu?
Yeah. Bwana, nafikiri itakuwa ni kwa mara ya kwanza wao kuniona kwenye kitu kikubwa zaidi kama hivi. Lakini nawaahidi tu kwamba ni burudani ndio nimewaletea.
So,
Yeah, lakini kingine kikubwa zaidi wale ambao walikuwa wanafahamu nimekufa, nimemwambia Jagwa Power yupo na amevamia mjini. Watu waponi.
wanasema eti kulikuwa kuna deni kati yako na Nay wa Mitego.
Hapana. Mwanangu yule ndugu yangu, mimi hatujawahi kuwa na madeni. Hatuwezi kwanza tunaanza.
Anasema alikuwa anakudai kibunda cha kutosha.
Hata akinidai yule, hatuwezi kwenda vibaya, tutaelewana tu.
Fresh.
Sababu kudaiwa ni kawaida kwa mwanadamu ya. Kudaiwa ni
Lakini hivi Nay wa Mitego kwa hadhi yake kweli ni wa kuweza kumdhulumu Biti Bright na kumfanyia kazi, katumiwa biti la kazi na akaamua apite nalo.
Nikwambie kitu. Mimi tu kitu ambacho ninakiona, mimi sijui kwa sababu wao walikuwa huko mimi sikuwepo. Kwa hiyo sitaki kujua sana. Yeah.
Lakini si sawa Nay bwana kumfanyia mtoto vile.
Sina uhakika kama amefanya hivyo, sielewi kwa kweli, sijui. Nimesikia sikia tu. Kwa hiyo hata nikisema nizungumze nitakuwa muongo.
Wewe ulimsikia nani kati ya wawili?
Nilisikia tu watu wanazungumza, sijai kuongea hata na naye hilo swala. Yeah. Si unajua, ngoja nikwambie kitu. Yaani mimi na mwanangu, kwa nini nimekuwa naye mshikaji wangu sana? Ni watu ambao hatupendi mambo ya umbea umbea. Hatupendi vitu vya kuongea ongea. Kwa hiyo nafikiri ndio maana hata yeye hajaongea. Sijui kama ameongea huko lakini sijamsikia. Kwa upande wangu mimi kuniambia hizo hiyo.
Nay alipita nao washikaji, maana wanazengo walikuwa design kama wanamfanya ajisikie vibaya.
Hapana. Sijui kwa kweli.
Labda uliposikia first time Nay anahusishwa na masuala kuiba biti, hujajaribu kushika simu labda kumuuliza bro?
Bwana mimi sijai kusikia kama ameiba biti. Kiukweli ndio maana nakwambia sifahamu. Alafu vitu kama hivyo sasa hivi biti nini bwana? Biti nini? Unajua ukishaona mtu analilia lilia biti, sijui biti imeenda imefanyaje, wewe angalia vizuri. Hapo kuna kitu labda mtu anatafuta sababu tu ya kufika sehemu wewe sijua. Lakini biti kitu gani? Biti nyingi sasa hivi.
Dogo akaushe tu.
Maproducer wapo mpaka wamejificha huko kwenye vichochoro huko na wanatengeneza biti kali. Sasa biti kitu gani bwana?
Lakini video yake ngoma yake YouTube ikatolewa mzee.
Angetengeneza nyingine. Mimi sijaiona. Ya nani?
Ya Nay.
Mimi sijui kwa kweli. Hizo ni mambo nyingine, mambo za uongozi hao ndo wanajua hizo vitu. Mimi ngoja nikwambie kweli, mimi ni mshamba sana kwanza hata wa mitandao. Ndio maana unaona hata kwenye mitandao niko nyuma nyuma tu. Sielewi hata hivyo vitu. Yaani mimi nafikia tu hata hela yangu ya mtandao wanafaa kuniletea, kuna wakati tarehe zinafika sijui.
Kwa dogo,
Nakuja tukwambia wewe iko hivi. Yaani sielewi, sifuatilii hizo. Mimi niko busy na issue zangu.
issue gani nyingine ambazo labda unafanya tofauti na muziki zinakufanya unakuwa busy?
Majukumu yangu tu ya kila siku ya kupambana kutafuta riziki. Hivyo.
Au ndo tuna mashowroom mengi mjini hapa.
Hapana, mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ni mtu mtafutaji wa kawaida, mpiganaji wa kila siku, mwenye kuamini juu ya ndoto zake, mwenye kutaka kufika sehemu.
Sasa hivi unahitaji kiki ndio uweze kupenya, uweze kuwa mkubwa kama wajamaa wengine.
Ah, sio kweli bana. Kiki nini? Kuna watu wanafanya kiki na show hapati, haina maana. Kiki zinasaidia nini? Nifanye kiki mtu anajue haja nipe shilingi 200 nifanyeje sijui ni maisha gani haya?
Wasanii wetu waenda Marekani kwa sababu ya kiki.
Kwenda Marekani bro, hata nikitaka mimi naenda narudi, naenda narudi. Kwenda Marekani sio issue.
Harmonize juzi katoka Marekani huko, show zake ulibahatika kuziangalia?
Alienda kwenye show.
Yaani mao je, Best Naso?
Bro, mimi nakwambia ni mshamba wa mtandao. Yaani sielewi. Sielewi. Mimi ninachojua ni kurekodi, niachie ngoma na ukitaka ujue niko busy na rekodi. Ndio maana unaona natoa albamu ina nyimbo labda 32, mtu anashangaa kwa nini nyimbo nyingi hivi? Wakati nataka kuja kutoa album nyingine ina nyimbo nyingi zaidi. Hapa nitakuja kusema lakini baadaye.
Inamaanisha chui anafanana na paka.
Chui anafanana na paka kwa sababu tunaona design zao vile vile. Lakini na tiger pia paka.
Paka. Jagwa anafanana peke yake.
Jaguar yuko peke yake.
Bwana, au Jagwa kakake ni tembo.
Hapana. Hawajai kuwa hata na undugu.
Anata ujamaa.
Hata kidogo.